Nasema, I am a testimony that God is good.
Anasema kwamba yeye ni ushuhuda kwamba Mungu ni mwema.
Amen. God is good. I am a testimony. God is good.
I am a testimony.
A testimony. And then we say, and all the times, things are getting better and better and better. And the devil can do nothing about it. Praise God.
Kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri mazuri na mazuri na shetani hana lolote.
All the times, things are getting better and better and better.
Wakati wote vitu vinaendelea kuwa vizuri, vizuri tena na vizuri tena, na shetani hawezi kufanya chochote.
And the devil can do nothing about it. Now, let's practice. God is good.
I am a testimony.
Ai, bwana. You don't know na wasomi. God is good.
Testimony.
God is good.
I am a testimony.
And all the times, things are getting better and better.
Things are getting better and better and better, and the devil cannot do anything.
And the devil can do nothing about it. Hallelujah.
Amen.
Hata akitafuna chuma, things you still get better.
Bado zitaendelea kuwa vizuri.
Hallelujah.
Amen.
Nataka brother atulie kidogo, but before atulie, one thing I want to say.
Kitu moja ningependa kusema.
As I was planning to come,
Nilipokuwa nikijipanga kuja,
I told Mama,
nikamwambia mama,
tonight I will not be at home.
usiku huu wa leo mimi sitakuwa nyumbani.
When I was speaking to you, I was in the office. But I didn't tell you.
Wakati nilikuwa nikiongea na mchungaji, nilikuwa pale ofisini.
Hallelujah.
Amen.
And I decided to spend the night in the church.
Na nikaamua nikakesha usiku mzima kanisani.
I went home in the morning to prepare for coming.
Nilienda nyumbani asubuhi kujiandaa ili nije.
Hallelujah.
Amen.
And as I was meditating,
Nilipokuwa nikitafakari,
because I would not like to come and speak.
singependa nije niongee yaliyo yangu.
Hallelujah.
Amen.
Even before we introduce visitors,
Kabla hatujaleta wageni,
I want to speak this before I forget, because men are forgetful.
natamani niongee hili kabla nisahau, maana wanadamu mara nyingi wanapenda kusahau.
As I was meditating and also praying, a vision was brought.
Nilipokuwa nikitafakari na pia kuomba, kuna maono yalikuja.
I don't want to speak much things,
Siwezi kuongea mengi sana.
but it was confirmed in the book of Psalms 124.
Ilidhihirishwa katika kitabu cha Zaburi 124,
Somebody read for us. Psalms 124 from verse 7.
124 mstari wa 7.
Somebody read for us in English version.
Somebody there? Psalms 124 verse number 7.
The word of God says, our soul has escaped as a bird from the snare of the fowlers.
Our souls have escaped
Nafsi zetu zimeepuka
as a bird from where?
kama ndege
The snare
From the snare
toka kwa mtego.
of the fowlers.
of the fowler. Our souls have escaped.
Escaped.
Now I'm speaking to escapees.
Ninaongea kwa wale ambao wameepuka.
I'm speaking to escapees.
Sijui. Ninaongea kwa wale watu ambao wameepuka.
You have escaped the trap of the fowler.
Mmeepuka mtego wa shetani.
Hallelujah.
Amen.
Continue.
Nendeleeni.
The snare is broken,
The snare is broken.
Mtego umevunjwa.
And the word of God does not say it has been remade again to snare you. No.
Na neno la Mungu alichosema ya kwamba mtego huo umeundwa tena ukaweze kukuteka tena.
It is broken.
Imevunjwa.
Hallelujah.
Amen.
The trap is broken.
Mtego umevunjwa
Continue.
and we have escaped.
And we have escaped.
na tumeepuka.
Hallelujah.
Amen.
If you are in prison somewhere
Wakati ambapo uko katika umateka mahali ama umefungiwa mahali
or locked in somewhere and you are to be killed or to be tortured,
na labda umekupangia kukuua ama kukutesa,
and you find an escaping route,
na unapata njia ya kuepa,
when you escape and go,
na unapoepuka na uondoke, unajisikiaje?
how do you feel? Hello?
Hello.
Am I talking to people?
Sijui kama ninanena na watu.
Am I talking to escapees?
Sijui kama ninanena kwa watu ambao wameepuka.
Do you know what it means to be trapped?
Sijui kama unaelewa ile hali ya kushikwa umateka.
Because many are in a certain trap.
Maana wengi wako katika mitego mingi.
They don't know where to begin or where to end.
Hawajui waanzie wapi na wamalizie wapi.
They don't know what to say or what to listen.
Hawajui waseme nini ama wasikize nini.
But you have escaped.
Lakini nyinyi mmeepuka.
That is the vision I was given, and it was confirmed by the word of God.
Na yale ndio maono nilipewa na ilithibitishwa na neno la Mungu.
And before I speak anything else, I had to deliver that to you.
Na kabla niongee chochote ilikuwa niachilie haya kwa ajili yenu.
Amen.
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 How many escapees do we have?
Ni wangapi ambao wameepuka ndani ya nyumba leo hii?
Hallelujah.
Amen.
I'm one of them.
Mimi ni mmoja wao ambao nimeepuka.
I'm an escapee. And the snare is broken.
Na mtego ule umevunjwa.
And I am free.
Na sasa niko huru.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
As you escape, I have also escaped.
Wakati ambapo unaepuka, pia mimi nimeepuka.
Mine, I will tell my wife, not you.
Yangu mimi nitamwambia mke wangu, si wewe.
Manake hiyo ni yetu na
Amen.
yenu usimwambie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
She is surprised because hatukuwa tumeongea hiyo.
Anashangaa kwa sababu hawakuwa wameongea.
Angalia tuongee kile nakuja kuhubiri.
Amen.
Praise God.
Amen.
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 Ili tuendelee kuongea kidogo. Sasa hiyo ni salamu. Amen. Tumekuja na mke wangu kwanza, na tuna watoto wanne na mjukuu mmoja. Haleluya. Na sina mke mwingine na sina mpango wa kando.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tumekaa naye miaka kama 27, lakini anajua mpaka siku, manake anajua siku aliingia box. Praise God. Haleluya. Ningependa kumuita aje atusalimie. Tuambie majina yake na atuambie ni mke wa nani. Siende kusema nina mke na.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nashukuru Bwana kwa siku ya leo. Na furaha sana kufika mji huu wa Kanana kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wanasema ukiwa na huyu Yesu anakupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nafurahia huyu Yesu, mimi nimeokoka. Kwa majina naitwa Jemima Zale wa Kimani. Kimani ndiye huyu. Ndio mume wangu kama vile alivyoelezea, na nashukuru Bwana kwa sababu sijivunii tu hayo, lakini nashukuru kwa sababu Bwana wa mabwana naye amenipata. Wakati ule nilikuwa nimepotea, ulimwengu huu akaniona na akaniita na akanifanya wake. Kwa hivyo hilo ndo nafurahia zaidi, maanake najua kwamba amenipatia uzima huu ili kwamba nikaweze kumtukuza na hatimaye ajapo tutaenda na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hilo ndo nafurahia, na hata nikija mji huu nafurahia kuona kwamba nina ndugu zangu wengi. Zamani nilikuwa ni mtu wa haya sana, na nikienda mahali nakaa tu mpweke, najua sijui mtu. Lakini siku hizi tangu nimpate huyu Yesu, hakuna mahali nikienda najisikiaga kama mimi ni mgeni, hata nijikunje kunje. Kwa hivyo nimebarikiwa kuwaona hapa, manake tuko nyumbani mwa Bwana na baba yetu ni mmoja, si ndio? Kwa hivyo tufurahie pamoja, manake ana jambo kwa sababu yetu sote. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen. Let's appreciate her. She's a good wife.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Na nilikuwa nangojea mambo mawili. Anaitwa fulani fulani. Wa, hiyo wa. Ndio nilikuwa nangojea. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ingine ujasiri ya kuongea mbele ya watu, na mimi pia namtukuza Bwana. Amen.
Amen.
Tulipokuwa tunakuta na yeye tulipitia mahali, tukaingia kwa hoteli, tukaambia tukule chips hapa. Unajua ukiwa kijana unasikia, hata mimi nitamtreat kwa nini? Sasa kumbe hajai kula mbele ya watu wengi. Kaenda kwa keti, akasema wewe wika chips, akashika njia akatoka nje. Mimi naangalia ilikuwa ni vipi wewe? Mimi siwezi kula mbele ya watu wengi. So ukiona akiongea mbele ya watu wengi, Bwana amefanya jambo.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi ukiona naongea mbele ya watu wengi, kuna kitu Mungu amefanya. Mimi sikuwa naongea hata kwa kuchokozwa. Haleluya.
Amen.
Lakini mimi hapa nasema mbele za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuja na jamii nyingine, Brother Anthony, yeye ni mhudumu pamoja nasi kule Ukunda na mke wake. Ningependa tu mmoja wao asalimie sisi. Itakuwa ni makosa kunyamaza. Sijui nani ataongea, naongea on behalf of who? Nani atakuja kualika yule mwingine? Karibu.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
So kwa majina ni Anthony Njoroge, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na nafurahia sana kwa mahali hapa. Kabla pengine nialike mke wangu, nataka kusema kwamba ni tunuku kubwa hii kuwa pamoja nanyi katika mwanzo huu. Nimesikia kwamba mtu amesema Mungu ni Alpha na yeye ndio Omega, na pia hapo katikati. Bwana asifiwe. So nashukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi ya kuwa nanyi mnapoanza, kwa sababu ninatumai Mungu atatenda mengi, na ni vizuri uone mahali Mungu amekutoa ili uweze kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Sasa hata sisi kanisani huwa tunaambiwa hata ingawa si kuwa kanisa lilipokuwa linaanza venye walianzia. So nafurahia kuona hapa venye mko leo, maana najua Mungu atawapeleka mbali. Na tulikuwa tunakumbushana tulipokuwa chini ya mti. Bwana asifiwe. Amen. Bwana awabariki. So mke wangu ataweza kujiintroduce. Kuna watoto watatu ambaye ni Joan, first born, mwingine anaitwa Blessing, mwingine anaitwa Prince. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Winnie Anthony. Nashukuru Bwana siku ya leo kwa vile ametupatanisha hapa. Tunawashukuru sana wachungaji pia kuwapata. Sisi tunashiriki kanisa pale Ukunda, ingawa sisi pia tunaishi hapa. Tunafurahi sana. Mungu awabariki.
Amina.
Patie makofi. God bless you. Ni watu watiifu. Niwaambia wasikuje Ukunda leo. Leo tunakuja huku. Na wakatii. Bwana Yesu apewe sifa. Mumeanzia mahali pazuri sana. Chini ya mti. Halo? Tupige Yesu makofi angalau uko chini ya mti. Deliverance Church Jomvu Alidina, ambao ni kanisa saa hii kwa tumejenga ofisi ya ghorofa. Mke wangu ni mshuhuda. Nilianza pakavu bila mti. Halo? Pakavu bila mti, jua ndilo hilo. Tunakarangwa nalo mpaka tunamaliza ibada. Mpaka nahurumia watoto. Ya kwamba leo mchungaji tuliyetuma huko Mungu amembariki mpaka kujenga ofisi ya ghorofa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So mimi hapa naona tu mwanzo wa juu sana. Chini ya mti. Tena mkorosho. Si mtazama matunda nyinyi jamii. Hallelujah.
Amen.
Well, vitu vitatu nimekuja kufanya. Na sio mimi, ni Mungu kwa uweza na nguvu zake. One, nimekuja tushiriki neno la Bwana kwa muda mfupi. Pili, to dedicate uwanja na walimu wa theolojia ni wazuri kama huyu. Haleluya. Mara nyingi Watu hupenda kutumia vitu, mafuta, nini nini. Haleluya. Lakini katika yote, hata ukitumia Royco bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Amen.
Praise God.
Amen.
We might use nothing, but we have faith in Jesus Christ.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Tulianza huduma back in 1995. Tulipokuwa kule JCC, we were leaders there. Na by and by tumeenda kanisa la Redeemed Gospel Church iliyoanzisha kwa neema ya Mungu kule Jomvu lilikuwa na mpaka leo liko. Haleluya. Na kutoka kwa hilo kuna JCC ya Jomvu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna kazi inayoanzwa bila vita. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kazi inayoanzwa bila vita.
Bila vita.
Na sisi hatuanzi kupigana ili tushinde. Hizo sura zimebadilika. Halo? Hatupigani ili tushinde. Vita vyetu tunaanza mahali pa ushindi. Why? We are more than conquerors.
Amen.
Kwa hivyo tunaanza katika nafasi ya ushindi. Kwa hivyo tumeshashinda. Kwa hiyo tupigana vita ambavyo already tumeshinda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Mkono.
Tukatumwa Ukunda. Everything we have done, we have done by faith. I want to encourage somebody here. Chochote unachofanya pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nilihamia Ukunda na jamii yangu bila kujua Ukunda ni ya upana gani, wapi kunaitwa nini, ni nini kunakuwa namna gani. Tukahama na jamii yangu. Huyu mama ni wa nguvu, usimuone hivi. Kila nikiwaambia twende, hauzi maswali. Ndio kama Sara, twende wapi? Huko bado. Bwana Yesu apewe sifa. Tukahama na watoto wetu, msichana amefanya 8, mwingine anaenda form 2, hatujui anaenda shule wapi, but wamesoma, wakaona university wakaenda na wakafanya harusi wakafanya. Praise God.
Amen.
So tumekuja hapa one ku launch Deliverance Church. And I'll tell you something here that ili tuelewe what we are doing because of the church of today. Things are not the way they were when we found our parents going to church. In 70s, we were seeing crusades. We were seeing people getting healed. Hallelujah. We saw the seriousness of the people of those days and how God was speaking to them. We were engaged in Sunday school and walking in very long distances. Now, when I look at the church today and I compare with them, I see seriousness in those days than today. Hallelujah.
Amen.
Kama vile mambo imerahisishwa, zamani si wengi walikuwa wanapika na gas, si ndio? Lakini sababu unapika na gas, haujaambiwa usipike chakula ya kiasili inayopatiana afya, haujaambiwa pika michele michele, nini ingine? Karanga kayai hapo, sijui ndio ulale, manake kuna gas. Injili haiko hivyo. Our Lord Jesus is the same yesterday, today and forever. He is beyond technology. Hello? I say he is beyond technology. Praise God. And I want us to go the word of God. We are going to go straight because we are going to take Holy Communion. Those are the three functions we have come to do. Hello?
Then we go. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And then we are going to meet again. We are going to come again. Hello?
Amen.
Hapa tutakuja. Hapa tutakuja. Na waombea Mungu angalau muanze kuweka structure.
Amen.
Na mkianza uje uchukue mabati 20.
Amen.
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 Mimi naanza 20 iron sheets. Tukiwa na huyu mzee. Sio zake 20 na zangu 20, sio wawili. Leta 20. Bwana Yesu apewe sifa. Tukianza kujenga tafadhali, na mimi najua tutasaidiana, hautakaa hivi tena. Sijawahi, wacha nikwambie. Sijai anza huduma popote ama kulaunch na tukabaki vile tulivyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna, lazima.